Alitupa huko. Mapolisi wanaweka bunduki chini, wako mjengo kusukuma mawe yenye Raila aliweka. Mr. Speaker, Raila ndiye amesumbua mapolisi sana na ndiye amewasaidia sana, Mr. Speaker, kwa sababu Raila alikuwa anasema tu on Tuesday, na hiyo maandamano yake ilikuwa inawekwa tu Tuesday na Thursday, siku yenye mapolisi wamechoka. Sasa mapolisi yeye anasema on Tuesday, on Tuesday. Akishamaliza maandamano yeye anarudi sasa ana watch kwa TV, anaona wenye mapolisi sasa wameweka bunduki chini, sasa ni mjengo. Polisi amebeba mawe anatoa kwa ngori. Tena kesho on Tuesday, polisi akisikia anasema tu mzee ataniua na mjengo. Mr. Speaker, umejua wakati Raila alikuwa polisi akiajiriwa, hata ndio kwa maana ulikuwa unaona, Mr. Speaker, mtu hata anachukuliwa aende polisi anakataa, Mr. Speaker, kwa sababu haikuanga ni kazi ya polisi, ni mjengo. Mr. Speaker, polisi ya Kenya anaweza maliza 20 years hajawahi enda vita, hajawahi shika hata mtu mmoja, lakini mawe zenye ametoa kwa maandamano, mawe lori mbili, mtu mmoja. Kwa hiyo Mr. Speaker, sisi mtu mwenye ningempigia kura na nitoke niende maandamano na nilinde hiyo kura yake na niuliwe juu yake alikuwa Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Raundi hata Mungu pia anaweza kukulaani sana kama unaweza uliwa juu ya Gachagua. Ati mimi nitoke niende maandamano ya Gachagua, ati niulizwe Nywele Sos unaenda wapi? Anaenda maandamano kufanya nini? Ati naandamana nini imefanyika? Ati Gachagua ameibiwa kura. My friend, kwani hata nyinyi bwana hamjui kifo yenye nafaa mkufie bwana? Mimi nikufie Rigathi Gachagua? Mimi nikufie Rigathi Gachagua? Mr. Speaker, kuna vitu inafaa muambie hawa vijana ukweli. Rigathi Gachagua hata kama sahii una support. Mimi umejua hii Kenya uanga nimebelieve ya kwamba Rigathi Gachagua ndio Silolana, hakuna Silolana kama Rigathi Gachagua. Ya kwamba nikiona mwana bunge hapa ana support Rigathi Gachagua, nashangaa jameni. Kwani umaskini yenu imekufuata mpaka Jacaranda? Ati tena umetoka tu nyumbani huko, umepanda gari, umeshuka country bus, umekuja mpaka hapa Jacaranda. Alafu unaanza kutaja nani? Sijui Mbuta Lukanzu. Ati Mbuta Lukanzu tosha, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Hii Kenya, William Samoei Ruto kwa saa hii, sisi tunakupenda tu bure kwa sababu tuliwachwa kwa mkono yako Mr. Speaker. Na sisi tunapenda William Samoei Ruto. Mimi saa hii Mr. Speaker, mimi nasikianga watu wengine wanasema ati oh, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Mr. Speaker, uchumi ni mbaya na hakuna mtu amewahi kufa hapa kwa bunge juu ya njaa. Hakuna. Kila mtu akirudi nyumbani anakula. Ina maana sisi ndio lazy. Sisi ndio tuko lazy, Mr. Speaker. Mimi saa hii naambia Mr. William Samoei Ruto, we fanya kazi. Hata kama utaweka unga ikuwe milioni 1, bora tu Wajaluo na Waluhya wanacheka na ile kabila ingine wanalia. Mimi uchumi kwangu iko sawa, uchumi iko sawa. Mimi kwangu uchumi iko sawa. Mr. Speaker, as much as William Samoei Ruto hawezi ninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza, uchumi iko sawa. Uchumi kwa sababu haija interfere na maneno yangu. Na pia umejua hii Kenya tukiangalia hao watu wa mlima Kenya unapata wanategemea sijui majani chai, sijui muguka, sijui miraa. Mr. Speaker, ati mtu analima miraa, anatoka kwa nyumba asubuhi anaenda kupanda miraa kwa shamba. Hiyo ni kitu mimi siwezi panda. Sisi Wajaluo sisi tumebarikiwa. Sisi ni watu ambaye hatulimi, hatufanyi nini. Chakula yetu iko kwa maji, omena na samaki. Na hizi na hatupei chakula. Mimi hata saa hii ati Rigathi Gachagua amechukua uongozi. Mimi si kesho natoka tu hapa naenda nyumbani. Mimi niko tu na boat, mimi niko kazi. Kwa hivyo Mr. Speaker, ukitaka kujua wenye wamebarikiwa hii Kenya ni kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Sisi hakuna kitu tunalima. Sisi ndio tunakula kama nini? Kama ndege. Jaluo alimi, Jaluo choki. Ni kazi tu ya kushika omena. Omena, mimi hata Rigathi Gachagua kuwa president, mimi hainitishi mahali. Hakuna sumu Rigathi Gachagua anaweza piga Lake Victoria samaki kufe. Hakuna sumu anaweza piga omena ikufe. Kwa hivyo mimi 2027 mwenye atakuwa president akuwe. Lakini mimi kitu nimesema siwezi toka niende maandamano ati naenda kuandamania Rigathi Gachagua. Mimi hata nione Rigathi Gachagua wameshikana na tai na William Samoei Ruto chini ya ghorofa yetu, mimi nashangilia tu nikiwa kwa ghorofa. Ruto huwa Ruto, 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 Ruto. Hakuna kitu mimi naweza enda maandamano. Ati mimi nitoka kwa nyumba, ati Ruto ndio huyu ananyonga Gachagua hapo chini. Ati Ruto wacha, Ruto wacha. Mimi niko juu ya ghorofa. Hata kama ni maji yangu ndio namwagilia Ruto, at least asisweat sana. Ruto huwa, Ruto huwa. Mimi na celebrate. Hakuna Mr. Speaker. Alafu ndio unasikia mtu anakuja hapa Mtu anakuja hapa ana support sijui Gakuya sijui nini. My friend Mr. Speaker, Gakuya mtu mwenye amekuwa mbunge sijui miaka ngapi, hajawahi ongea kwa parliament. Huyu mtu hakutarajia kuwa mbunge. Huyu mtu, hawa ni wenye wanawachanga shule hapo Mount Kenya kwa class 7. Umejua hawa watu wa Mount Kenya, mwenye amesoma kabisa amefika class 7. Anatoka huko anakuja Muthurwa. Hawa ni watu wa Muthurwa, my friend. Huyu yeye alikuja Nairobi kuuza nyanya na njahe. Bahati mbaya akaangukia ugavana, akaangukia ubunge. Alafu ndio mnataka kutuambia ati akuwe gavana. Sasa huyu Gakuya anaweza kuwa gavana Nairobi, ati gavana wa Kalonzo Musyoka, mtu mwenye anaongea Kisungu we, nini Karen, akuwe gavana ya Ruto, akuwe gavana ya Babu Owino, my friend, akuwe gavana ya Agnes Kagure, billionaire, my friend. Hiyo ni kitu iwezekani na certificate ya River Road, Mr. Speaker. Huyu ni mtu, my friend, mimi ingekuwa ni uwezo wangu, Mr. Speaker. Kuna watu wawili, Mr. Speaker. Kuna watu wawili hii Kenya, Mr. Speaker. Kuna huyu Gakuya na kuna huyu Rigathi Gachagua. Umejua wanafanana kisura. Mimi ningeomba tu Ruto, Mr. Speaker. Nikimaliza.